Hii itasababisha uwajibikaji kurudi na utawala wa sheria. Tunataka tuwe na katiba mpya ambayo itapelekea tuwe na mahakama zenye majaji huru. Unajua saa hizi tuna mahakama huru, lakini kwa katiba yetu na sheria zetu majaji na mahakimu hawako huru. Yaani sasa mtu amekufungia kwenye kiboksi alafu anakuambia nimekuruhusu uende kokote. Sasa mtu umenifungulia kwenye boksi, unaniambia nimeruhusu niende kokote, si nitazunguka kwenye boksi ile ile ulionikadiria? Tuna mahakama huru, lakini majaji wetu sio huru kwa ajili ya sheria zetu, mifumo yetu ya kisheria, mifumo ya uteuzi, mifumo ya uwajibikaji. Tunataka Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyo huru, tume huru iliyo huru ambayo italeta heshima.